Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kwa kifupi kabisa, katika siku hii ya leo tunaona hao wazazi wa Yesu wanampeleka hekaluni wakifuata sheria, ile sheria ambayo ni ya Wayahudi, kwamba kila mtoto wa kwanza basi atolewe, wa kiume atolewe hekaluni, atolewe kwa Bwana kama kitu kitakatifu. Na hawa wazazi mama yake Bikira Maria na Yosefu wanamchukua wanampeleka kule hekaluni. Wanamchukua wanampeleka wapi? Hekaluni. Hawakumpeleka mahali pengine popote, wakampeleka hekaluni ili akafanyiwa hayo ambayo yalikuwa ni sheria kwa wana wa Israeli. Naomba tujifunze hapo jambo moja. Sisi tunazaliwa hapa duniani, si ndio? Watoto wetu tunawapeleka wapi? Tunawaleta kanisani, wanabatizwa. Na wakishabatizwa, je, tunafuatilia mienendo yao? Watoto wetu tunaowapata kwenye familia tumepewa na nani? Tumepewa na Mungu. Sasa ni wajibu wetu wazazi kuiga mfano wa wazazi hawa, kuwapeleka watoto hekaluni hapa kanisani. Watoto wazoeshwe kuja kanisani. Tunasikitika wakati mwingine tunaona wazazi au walezi tunawanyima watoto kuja kanisani. Ukimuuliza nakwambia mama amesema nisiende kanisani. Kwa nini? Basi hana jibu. Kwa hiyo ndugu zangu, ni jambo zuri tukajifunza hapa kwa kweli. Tunapopata watoto kule kwenye familia, tuwalete kanisani wapate ubatizo, sakramenti ya ubatizo. Na sakramenti ya ubatizo ndio tunampokea nani eti? Huyu Roho Mtakatifu ambaye ndiye amemtambulisha Yesu kwa hao wazee kule hekaluni. Na huyu Roho Mtakatifu alikuwa anamuongoza na kunenea kwamba huyu atakuwa mwanga wa mataifa. Sasa tunapoleta watoto wetu kanisani kwa ajili ya ubatizo, wanapokea Roho Mtakatifu. Na ni vizuri sasa sisi wazazi kufuatilia kuhakikisha kwamba watoto wetu wanaendelea kuja kanisani, kuja hekaluni, kuja kukutana na Mungu. Hapa ni mahali pa kukutana na Mungu. Hebu angalia wewe ulivyokuwa mdogo, pengine hii tabia ya kuja kanisani kila siku kila siku kila siku kuamkia kwa Mungu ni kwa sababu pengine wazazi wako walikuzoesha kwenda kanisani, ama sivyo? Pengine kabisa. Lakini hebu angalia kama hatutafanya hivyo kwa watoto wetu leo, kanisa la kesho itakuwaje? Kwa hiyo ninaomba sana ndugu zangu, tujifunze jambo kubwa kabisa kwa wazazi wa Yesu kwamba tuwapeleke watoto wetu kanisani, hekaluni. Hapa ndipo kwa Mungu. Yesu wa Ekaristi yuko hapa, tunakutana naye, tunaongea naye mambo yetu, na Roho Mtakatifu anatugusa wakati tunapoongea naye. Tumuombe basi Roho Mtakatifu atujalie tuweze kumtambua Yesu ili tuweze kuungana naye katika maisha yetu ya kila siku. Tumsifu Yesu Kristo.